Ni mwanzo wa siku, siku ambayo ndio mwisho wa kukaa camp, na ni siku ambayo mtu mmoja lazima atoke ili katika 11 wabaki 10, na hao basi watafunga safari ya kuingia Kwetu House.
Unajua nini? Hivi ndivyo mashabiki ambavyo wanatakiwa kuwa na ndivyo mashabiki ambavyo wanatakiwa kufanya wakati wanaonekana kwenye muonekano wa aina yoyote, hasa wanapokuwa wanashabikia timu yao. Na hiki ni kipindi ambacho kiukweli kwa wale ambao walishiriki kwenye michezo ya UMITASHUMTA au UMISETA wataungana na mimi. Ni kipindi kigumu hasa kwa mashabiki hao ambao leo wako 11 na leo hii lazima mmoja apungue aende nyumbani, 10 waingie kwenye nyumba ya kwetu, yani Kwetu House. Ni kipindi kigumu kidogo, aya, yani ndio hivyo, yani lazima, yani kwa sababu ndio hivyo, tulikuwa wote pamoja kwenye Ultimate Fun hapa tukiwa Fun City, lakini sasa katika kipindi hiki kigumu lazima mmoja abaki. Sasa kwa kile ambacho kinafanyika sasa hivi, mpenzi mtazamaji wa Kwetu House kupitia Azam TV, ni kwamba watakuja majudges kuzungumza na washiriki wote 11. Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya sijui, ila kinachotakiwa kufanya, endelea kuangalia Azam TV, endelea kuangalia Kwetu House. Suni tu majaji watakapofika hapa watawapa utaratibu kile ambacho wanatakiwa kukifanya hawa washiriki wote 11, tukiwa tunajiandaa kuingia sehemu ya mwisho ya kuingia kwenye Kwetu House. Hivi ndivyo ambavyo wanaendelea kupata burudani Ultimate Fun wa Kwetu House kwa mwaka huu. Niwakaribisha sasa majaji wa Kwetu House kuja kuzungumza na washiriki kile ambacho wanapaswa kuzungumza nao, na baada ya hapo tujue kitu gani ambacho kitaendelea. Ni hivyo tu kwa sasa. Judges ndo hao wanafika. Safi namna hiyo. Judge, inakuwaje?
Safi, mambo yanakuwa taratibu.
Mambo yanakwenda vizuri? Kitu gani ambacho pengine mtazamaji wa Azam TV hususan Kwetu House angependa kukifahamu, mnataka kuzungumza na washiriki?
Vitu vingi ambavyo vimefanyika kwa muda wa siku kama 4 kama sijakosea, kwa taarifa ambazo nimepatiwa, lakini kikubwa zaidi ni kwamba leo lazima tumalize camp, na katika kumaliza camp huko kuna mambo kama mawili ambayo tutakuja kuwaelekeza, alafu mwisho wa siku tujue tunaondoka vipi kwenye hii camp.
Labda naongea na jaji mwingine kwa haraka haraka. Hali ya kambi ilikuwaje kuanzia mwanzo walipofika mpaka sasa hivi, ule utaratibu ambao mko mnaufanya uko vipi?
Camp ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini ukiangalia eti michezo kila unaweza, lakini ukiingiza wewe pale kwenye mstari unaanza hiyo hela inakuwa kidogo ngumu kidogo, yani lazima ufanye, lakini bado unaogopa.
Inakuwa ngumu kidogo.
Lakini it was nice, sema there were a lot of challenges.
Na ukichukulia milioni 10 unajua si pesa ndogo.
Sio pesa ndogo kabisa.
Na kwa mashabiki, hebu mwambie watazamaji wa Kwetu House.
Jamani, washabiki kupata milioni 10 kwa siku 30 tu, iko ni kitu kizuri na nadhani kila mtu atafurahia hiyo kitu. Mimi mwenyewe nimefurahia, natamani wanawake tungeweza kucheza, mimi mwenyewe ningeingia ndani, lakini ndio hivyo, wanaume ndio wamepewa hii nafasi.
House manager, una chochote cha kuambia watazamaji?
Ndio, tulikuwa na siku 4 hapa za heka heka nzito na nini, lakini kama inavyofahamika huko ndani ya Kwetu House tunatakiwa kuingia washiriki 10, hapa tulikuwa na washiriki 11. Kwa hiyo hatuna jinsi, hatungependa kumpoteza huyo mmoja, lakini hatuna jinsi, he has to go. Sawa. Kwa hiyo atatuvumilia kwa maamuzi yetu, lakini mpira uko mkononi mwao, atakayeondoka ni mkononi mwao, sio sisi tena.
Nasema atakayeondoka ni mkononi mwao, lakini ndivyo ambavyo unatakiwa kuamini, mpenzi mtazamaji wa Kwetu House, hususan ambaye unaangalia Azam TV hivi sasa. Kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ni mkabidhi jaji hapa aendelee na utaratibu ambao unaendelea, then mimi nitarudi baadaye. Endelea kuburudika, kupata burudani kupitia Azam TV na Kwetu House. Bye kwa sasa.
Okay, baada ya kupokea kipaza hiki, mimi ningependa kwanza niwasalimie wote nyie 11 ambao mlikuwa camp kwa muda wa siku 4. Kwetu House. Kwetu House. Sasa kinachofuata ni kwamba hatua ya kwanza, kila mmoja wenu atalazimika kupiga kura na kumpendekeza mtu huyu mmoja kwamba anahisi yeye kiukweli uchovu uchovu ulikuwa mwingi, hajiwezi, hafai yani kuwepo katika ile listi ya watu 10. Na zoezi hilo tutalifanya hapa hapa, kila mmoja utapatia karatasi na peni, utaandika. Hahitaji kampeni, hahitaji kampeni hata mara moja. Utaandika, alafu sisi tutazikusanya hizo karatasi na hapa hapa tutajua nini kinafuata baada ya nyie kupiga kura na kusubiria matokeo ya kile kitu ambacho nyie mmekipigia kura kwa wakati huu. Shika karatasi yako vizuri, shika peni, andika kwa haraka, herufi kubwa tu, hataki mwenzako aone. Ukimaliza tunaomba peni na karatasi. Mmoja tu, mtu ambaye anatakiwa andikwe kwenye karatasi hiyo kwa kumpigia kura ni mtu mmoja tu. Ningeomba twende haraka haraka ili zoezi tulimalize, twende zoezi lingine linalofuata. Sawa? Ningeomba twende haraka haraka tulimalize zoezi hili ili twende. Ukishamaliza unarudi kwenye mstari wako, eh? Rudi kwenye mstari wako kama kawaida, kama ulivyokaa pale mwanzo. Ukishamaliza rudi kwenye mstari wako. Rudi kwenye mstari wako. Hautaki kuandika jina lako wewe ambaye unapiga kura. Andika jina la yule mtu ambaye unahisi hafai kuwepo katika listi hii ambayo tunaiona hapa mbele. Naomba mchangamshe muda, muda tafadhali. Muda, muda tafadhali. Jipange kama ulivyokuwa mwanzo, rudi sehemu yako ile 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 ile. Mimi pamoja na judge mwenzangu hapa kwa kushirikiana na house manager tutapitia hizo karatasi zote, tupige mahesabu yetu hapa hapa. Mimi nitamaliza mchezo wa zoezi la kwanza, alafu tunaenda zoezi la pili. Ya kusanywe. Kusanya, kusanya, kusanya. Kusanya, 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 kaa pembeni. Twende, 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 twende. Kusanya, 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 kusanya na peni zetu. House manager, samahani kwa kukupa kazi kubwa, lakini naomba unisaidie kuchukua na hizo.
Sehemu ya majukumu hiyo.
Okay, sasa viroho wala visidunde sana kwa sababu mnatupa dakika 5 tu za sisi kuweza kujua kipi kinafuata hapa. Okay, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Kila mtu amefanya kile ambacho moyo wake umemtuma na hakuna aliyekushinikiza. Ni nafsi yako na moyo wako baada ya kukaa siku 4 katika kempu hii hapa Fun City ndani ya shindano kubwa kabisa la Kwetu House msimu wa kwanza. Kwa mantiki hiyo, sidhani kama kutakuwa na lawama yoyote, kwa sababu lawama hiyo naifuta sasa hivi hapa nilipo. Kwa hivyo basi, mkononi nina idadi zote za karatasi hapa, lakini kwa mujibu wa mahesabu yetu, tukianza na karatasi bunda langu la kwanza, na karatasi nyingi sana, na karatasi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karatasi hizi 6, ngoja nicheki na karatasi la pili.
1, 2, 3, 4. Okay. Ngoja nianze na 6, nianze na 7. Ndio, najua. Ni hesabu upya. Haya, tunaenda haraka haraka. 1, 2, 3, 4. Naziweka huku ili nisichanganye mahesabu. Tunakwenda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kubwa ndogo. Okay, 4 zimekwenda kwa Steve na zilizobaki zimekwenda kwa Baraka. Kwa hivyo kutokana na nafsi zenu na mioyo yenu ilivyowatuma katika kupiga kura hizi, Baraka hafai kuwepo kwenye grupu hili. Zoezi la kwanza la Baraka ndio nani? Haya ni matokeo ya kura. Huyu ni Baraka na Steve. Sogea mbele. Nafikiri zoezi langu la kwanza limekwisha. Sidhani kama ninakuwa na mambo mengine ya kuongezea zaidi ya hapa, zaidi ya kuambia tu warudi katika nafasi zao, kwa maana wameshatolewa na wenzao, lakini warudi katika nafasi zao. Tuendelee na zoezi la pili. Zoezi la pili sitolifanya mimi. Zoezi la pili atalifanya judge mwenzangu hapa. Hel, karibu.
Kwetu. Kwetu. Baraka na Steve, naomba nimsogee mbele na maswali mawili matatu kwa ajili yenu. Baraka, unajisikiaje?
Kuna kitu cha kuzungumza, sijui kama naruhusiwa kuzungumza. Jana mimi nilipokea taarifa. Jana mimi nilipokea taarifa nilipokuwepo chumbani, nazungumza kwa moyoni kabisa. Samahani jamani, watu wote hapa, nazungumza moyoni.
Bila samahani, endelea.
Jana mimi nilipokuwepo chumbani, sijui lini na lini tunamaliza zoezi la mwisho, tumeenda kule katika beach, tumemaliza, tumeingia katika vyumba. Ninasoma gazeti, nimeweza kusoma gazeti, nikaa nasikiza nyimbo katika simu ya someone nani captain. Nikapokea taarifa nikaambiwa kwamba Steve kaambiwa na nani na manager kwamba leo kesho kutakuwa kuna voted ya watu ambao wanatakiwa wawe eliminated waende nyumbani, kwamba kaambiwa yeye awaambie watu wote kwamba wamwandike Baraka. Serious from God nazungumza, likaandikwa. Na sikutaka kuzungumza chochote mpaka nione is this true, na right now nimeona mwenyewe kwa macho. I'm talking from my heart. Kama nimezungumza uongo, Mwenyezi Mungu sasa hivi aniangushie kitu nifariki.
Siseme hivyo. Haya, naomba usogee pembeni. Steve, unajisikiaje?
Niko fresh.
Una utetezi yoyote kwa hayo maneno ambayo yanaendelea hapa katika Kwetu House?
Yeah, na utetesi wowote. Yeah, ni kwamba mimi niliitwa na coach, na alivyokuwa ananiita coach akaniambia kwamba Steve, unapenda sana kujitenga na wenzako na usipende viswala kama kutaniwa, na akanipa mfano kwamba nilikuwa nimemkasirikia, si ni nani ambaye aniita huyu hapa, kwamba ulifunga goli 5. Akaniambia hivyo vitu kuwa makini navyo sana, usipende kufanya vitu kama hivyo. Nikamwambia anyway fine, nitajitahidi kuwa pamoja na wenzangu. Akaniambia kwamba usipende na masuala ya kununa nuna. Nikaongea nao nikasema asante sawa, lakini masuala mengine sijaongea.
Haya, Asante, naomba urudi. Wote urudi. Mnanisikitisha sana maana Kwetu House ni nyumba, ni familia, ni ukaka, ni undugu. Na nyinyi ni wanaume, maneno umbea umbea sijui na usuni mnapika. Mko jikoni? Hapa ni mpira bwana, sawa? Sisi tunaangalia mpira na kama wewe unajua mpira na tunajenga undugu. Hii ni teamwork. Mpira ni teamwork, sio mtu mmoja. Kwetu sitaki kusikia vitu kama hivi vinaendelea. Ziishe leo. Asanteni sana kwa kutoa mioyo yenu na kuwavutia watu. Hiyo ni inachukua nguvu sana. Inachukua moyo na ujasiri. Lakini tulikuwa tunaangalia tu, tunawasoma kidogo. Mko vipi? Sisi hizi siku 4 za camp tulikuwa tunawafanyisha mazoezi ambazo tulikuwa na rekodi pointi zake. Na tumefanya mazoezi mingi, nyingine mmeweza kufaulu, nyingine mmefeli, mnajua wenyewe. Sisi tumechukua points, tumerekodi, na atakayetoka leo ni mtu aliyekosa points, yani mwenye points za mwisho kushinda wote, the least, the weakest link. Nikitaja jina lako naomba usogee mbele, bebe mizigo yako na ufuate instructions nitakazokupa. Nitaanza na Godfrey na Makumba na pia Ahmed. Sogeni mbele. Mmesikiaje kuwa katika nyumba ya Kwetu House hadi sasa hivi?
Ya, kwa upande wangu namshukuru Mungu, competition ilikuwa kubwa, sehemu zingine tuliweza kufaulu, zingine bahati mbaya. Yes, happy.
Na wewe?
Najisikia vizuri sababu watu walikuwa wengi mpaka nimefanikiwa kufika hatua hii. Namshukuru Mungu, nimejitahidi.
Na wewe?
Mimi najisikia vizuri kwanza kukutana na mashabiki wenzangu wa timu tofauti tofauti, na nimejifunza mambo mengi kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo ni experience ambayo ni kubwa na ninaheshimu sana kwa Kwetu House.
Mnajiamini kwamba mmepata points kubwa au mnajua kwa nini nimewaita hapa mbele? Hamuogopi?
Hapana, mashabiki wa kweli hawaogopi, wako tayari kwa chochote.
Haya basi naombeni, naona mnashika mikono. Haya, naombeni nyinyi mfate basi la Kwetu House Azam TV. Piteni hivi. Mtakuta kule. Haya, tunaendelea na Okechi, Baraka na Mohamed. Sogeni mbele. Yero Sobai. Mnajisikia vizuri?
Nasikia wapi sana.
Okechi na Mohamed mwafate wenzio. Steve, Ramadhan na Paul. Ramadhan, Steve na Baraka wafate wenzio.
Thank you God. Only one God in this world.
Mnajisikiaje?
Tuko vizuri sana.
Wewe unajionaje? Ulikuwa unafanyeje?
Nilikuwa vizuri sana sana zaidi ya sana. Nikitoka Mungu kapenda.
Na wewe?
Kawaida, najisikia kawaida tu.
Mwenzangu?
Yeah, niko poa, niko right.
Uko fiti?
Yeah, niko sawa.
Da! Aisee, wanaume wananipa mtihani mkubwa sana. Wote wa handsome boy, eh? Wanajua mpira nini, wana akili, lakini hakuna marefu yasiyo na ncha. Na kila safari ina mwanzo na mwisho. Hamis, naomba uwafuate wenzio. Mko tayari? Paul Manjare, samahani sana, safari yako imefika mwisho. Wewe nenda. Paul, subiri. Unajisikiaje?
Ah, najisikia kawaida, najisikia safi.
Hii ilikuwa mchezo tu, kuna kushinda na kushindwa, au sio?
Yeah. Katika michezo huo siku zote kuna matokeo matatu, unajua. Kuna ushindi, kuna draw na kupoteza pia.
Sawa, lakini unajua kwamba Kwetu House itakuwa inafanyika mara kwa mara na utajisajili tena katika mchezo. Wewe unadhani unaweza kwenda nyumbani na ukajisomea mpira wako na ujuzi, ukapata ujuzi zaidi kuhusu mpira na ukajiunga tena itakapofanyika?
Unajua kilichoniangusha mimi hapa si mpira.
No.
Ni nini?
Yeah. Labda nadhani kwamba ni yale tu mazoezi ya sikuperform vizuri, unajua, lakini katika mpira sidhani kama kuna mmoja ambaye angenishinda.
Lakini mazoezi si mlipewa kutokana na quiz questions ambazo mkifeli ndio mnapewa adhabu, au sio?
Katika quiz ya jana, katika wale 9 ambao tulizungushwa pale, mimi ndo katika wote wale mimi ndo nilibahatika kupata nusu max, wale wengine wote walikosa. Then baada ya hapo swali lilokuja mimi nikapata. Kwa kama ni upande wa maswali mimi nakataa.
Kwenye flip ulikosa na kwenye lift off ulikosa pia, au sio?
Unaposema kwamba kwenye flip nilikosa, ni kwamba katika swali ambalo mimi nilikuwa nimeulizwa nilipata vipengele vitatu, vipengele viwili kati ya vile vipengele vitatu. Baada ya kupeleka malalamiko yangu kwa kocha, akasema kwamba katika ile swali ambalo ilikuwa na jumla max 1, kanipa max 1.5. Maana wale wenzangu wote wa 8 wale katika ile swali wamekosa. Na swali lilofuatia pia mimi nimepata straight. Kwa hiyo mimi nakataa upande wa maswali hapana.
Aya, mimi sijui nitakutetea vipi au nitamtetea kocha vipi, lakini asante sana kwa kuwa na sisi mpaka hapa na Mungu akubariki na safari yako ukiendelea. Asante sana na karibu katika Kwetu House. Haya.
Habari, mimi naitwa Paul Manjale na miaka 30, ni mtoto wa 4 katika familia ya watoto watano. Ni mzaliwa wa Shinyanga, nimekulia Morogoro. Mimi ni shabiki wa Yanga pamoja na Arsenal ya London. Niko hapa katika shindano hili la Kwetu House kwa ajili ya kuviwakilisha vilabu hivi viwili. Mimi ni shabiki namba 1, namba 2 na namba 3 wa Dar es Salaam Young Africans tangu enzi ya Basi Gulamali mpaka enzi ya Manji. Pia ni shabiki wa Arsenal tangu mwaka 1996 enzi ya Arsene Wenger na kabidhiwa timu mpaka leo tumechukua ubingwa wa FA.
Kwetu House, mtazamaji ambao anaangalia kupitia Azam TV, umeona utaratibu na mchakato mzima ambavyo umefanyika. Kikubwa yani ndio hivyo, kwa sababu hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mnaweza mkawa pamoja wote, simuona hata judges pamoja na house manager sio kwamba wana furaha, hawana furaha kwa sababu ndio utaratibu unabidi uendelee hivyo. Tumekaa pamoja kambini, umeelewa? Lakini sasa kwa sababu sasa hivi muda wa kuachana umefika, lazima tuachane. Kwa kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Kwetu House, kwa hapa kambini Fun City ndo tunamaliza activities zote, na yule ambaye tulikuwa tunamhitaji apungue katika wale 11 ndo ametoka, Paul Manjale. Hao wengine wanaingia kwenye nyumba ya Kwetu House. Kwa hiyo niwatakie safari njema na hatua nyingine ya mwendelezo watakapokuwa wanaishi kwenye Kwetu House chini ya manager, house manager Othman Kazi na kocha Kenneth Mwaisabula. Kuna vingi vitaendelea kufanyika. Mtazamaji unatakiwa uendelee kuangalia na kufuatilia kwa karibu ili kujua shabiki ambaye unampenda ataendelea kuwepo au naye atatoka ndani ya zile siku 30. Baada ya hapo ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini hii ni Kwetu House, burudani kwa wote, Azam TV. Ni kuage kwa sasa, tunaendelea na sehemu nyingine. Bye bye.
Chekecho limepita, waliopita wamepita na aliyetoka amekwisha toka. Safari inaelekea Kwetu House, kwani idadi ya watu 10 imekwisha patikana. Furaha kwao, huzuni kwake.
Tumeshatoka kambi na sasa ni ndani ya Kwetu House, na hapa chujio lazima lipite ili kumpata shabiki wa kweli kupitia Kwetu House ya Azam TV msimu wa kwanza. Shukran kwako mtazamaji kwa kufuatilia Kwetu House, search for the ultimate fun. Kikubwa, kaa tayari kuyaona mengi.